Sifu Yesu Kristo. Ekaristi Takatifu. Basi tunaanza na swali la kwanza lililoulizwa hapa. Linasema, je, padre anaruhusiwa kuadhimisha misa 6 kwa siku? Kuonyesha kwamba kuna mahali inaadhimishwa misa 6 kwa siku. Utaratibu wa kawaida kisheria na kiliturujia. Utaratibu wa kawaida, padre anatakiwa kusoma misa moja kwa utaratibu wa kawaida, misa moja. Lakini kwa sababu ya hitaji lingine au tukio lingine la kiibada, padre vile vile anaruhusiwa kusoma misa nyingine ya pili. Lakini vile vile kutokana na hitaji na sababu zingine za kichungaji, sababu ya tatu hii, padri anaruhusiwa vile vile kusoma misa, anaruhusiwa kusoma misa nyingine ya tatu. Na sheria imeweka walau misa tatu kwa sababu tofauti tofauti hizo, kwa kama nilivyoelekeza. Utaratibu huu kama nilivyoulizwa swali kwamba misa 6 au nyingi zaidi, sheria haipendekezi kwamba aendelee kusoma tu nyingi kadri inavyowezekana, kwa sababu vile vile padre anapoadhimisha misa vile vile naye anatafakari ni masuala ya kiroho, na inazuia hivyo isije ikawa kama vile amekuwa kama mashine. Kama mashine unamaliza hivi, unamaliza misa hii, unaweza uingie hii, na ni tatu, ni nne, ni tano, ni sita kama huyo anavyosema. Kwa hiyo haipendekezi bila shaka kutokana na hitaji huku na huku, misa hizo zimekuwa zimeenda misa ya 4, ya 5, pengine wewe amesema ya 6. Lakini kwa utaratibu wa kisheria kwa maelekezo tofauti na sababu tofauti tofauti, walau misa 3, lakini kwa mazingira mengi tulivyo navyo hata misa ya 4. Lakini kama ni padri, askofu anakuja kutembelea parokiani, unamuonyesha ratiba, una misa 6 kwa siku, anaweza kuambia unavunja na sheria, lakini yanatokea kutokana na mahitaji. Taratibu wa kawaida tunavyoelezea kisheria zisizidishwe tu bila sababu, na kama zitazidi basi askofu aonwe aweze kutoa maelekezo, lakini uweze kusoma tu kadri unavyotaka. Tumsifu Yesu Kristo.